Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako.
Naam, mtazamaji wa Global TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Kwa siku hii ya leo nimekutana na dada mmoja hivi ili tuweze kuzungumza machache. Ukimtazama hapa mbele unamuona vizuri kabisa amevalia vazi la Chama cha Mapinduzi CCM. Inawezekana ikawa sio kwa mara yako ya kwanza unamuona, pengine hii ni mara ya pili au mara ya tatu, lakini ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki kutia nia ya kugombea ubunge kwa nafasi za UWT, si ndio?
Ndiyo.
Habari ya kwako kwanza?
Njema kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mtazamaji anatamani kukufahamu, unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Angelina Gati Peter. Ni mzaliwa wa Kanda ya Ziwa, specific katika mkoa wa Mara, Tarime.
Okay.
Ndio.
We ni mmoja kati ya watiania hasa wa kuwania nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi, hususan ni katika nafasi ya ubunge wa viti maalum kupitia UWT. Ule mchakato uliuonaje mpaka unamalizika?
Kiukweli mchakato ulikuwa ni vizuri na mchakato ulienda vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka kufikia hatua ya mwisho tulipata walioweza kupeperusha bendera kupitia UWT mkoa, maana niligombea upande wa Dar es Salaam, na mchakato ulikuwa sawa kabisa.
Okay.
Ndio.
Na kwa namna ambavyo ulivyokuwa unaendeshwa, lakini pia ukiutazama ni tofauti na miaka mingine ya nyuma. Miaka ya nyuma ilikuwa haioneshwi kwenye vyombo vya habari kwa asilimia kubwa, na hatuwezi kuona mchakato mzima unavyokwenda mpaka kuhesabu kura na namna ambavyo wewe unathibitisha kura zako. Hakuna mtu atakaye kuwakilisha, ni wewe mwenyewe. Kwa awamu hii, wewe hii umeionaje? Inafaa au ndio iliyosababisha pia ikakufanya usipate nafasi ya kusonga mbele?
Hapana, kwa awamu hii nasema inaweza ikawa ndo chachu iliyofanya hata mimi kuweza kutia nia, na ni chachu ambayo imefanya hata vijana kuweza kujitosa. Ukitazama huo mchakato, watu walizoea kwamba wanaoweza kugombea hizi nafasi kidogo ni watu ambao umri kidogo umefanyaje, umesogea. Lakini kulingana na hali ilivyokuwa, kulingana na tulivyohakikishiwa na mheshimiwa alivyohakikisha kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, ile ilitupa hali na moto hata vijana kuweza kujitosa kugombea ubunge na wengine udiwani. Hata ukitazama wengi waliogombea hizo nafasi sasa hivi ni watu ambao wana umri makamu, hata kama wewe, mimi, wengi tumeweza kushiriki.
Okay. Hujafanikiwa kuingia kwenye hiyo nafasi, kipi kilikuangusha?
Kwa sisi CCM tunasema hujaanguka, ila ni kura tu hazikutosha. Na kwa wakati ule basi tunapoenda kushiriki huwa tunaamini yupo atatoka mmoja au watatoka wawili. Kwa hiyo given ni kwamba ni wakati hujafika na kura hazikutosha, si kwamba nilianguka.
Okay. Ushiriki wako ukoje sasa kwenye chama? Hukufanikiwa kuingia kupata hiyo nafasi, lakini sasa chama kimeshapata wawakilishi na tayari sasa hivi mbio za kampeni zimekwisha anza. Ushiriki wako wewe ni upi kwa UWT na CCM kwa ujumla?
Kwa kifupi CCM kwa ujumla kwa sasa hivi tuko kwenye kampeni. Specific mimi natokea jimbo la Kawe. Tunampambania Mheshimiwa Gwajima ili aweze kushinda na kupeperusha bendera ya CCM. Na kwa ujumla kupitia UWT, ukizungumzia UWT ina maana ni wamama, na kama tunavyojua wamama ni jeshi kubwa. Kwa hiyo wamama ndo tuko front line kwa kuhakikisha ya kwamba huu uchaguzi unashinda. Kwa hiyo ninashiriki hatua moja mpaka ile ya mwisho tutakayohakikisha kwamba Mheshimiwa Gwajima anapeperusha bendera ya Kawe. Na imani yetu ni kwamba ushindi tunao asubuhi kama anavyosema yeye mwenyewe, kabla ya sadaka tutakuwa tumeshalikamilisha. Kwa jinsi tunavyopambana kwa sasa, hapigwi mtu, maana hatulali, tutatembea na yeye hatua kwa hatua na kuhakikisha hili jambo tunalikamilisha. Kwa hiyo kifupi ni kuwasihi pia vijana wenzangu tuungane na tusiyumbishwe kwa mtazamo, tusiwe washabiki wa maneno tu, Bali tushabikie tukiwa tunajua kwamba tuna kadi zetu za mpiga kura, na ile siku itakayofika tarehe 28 tushiriki kupiga kura.
Okay. GWAJIMA alikuwa nafasi ya tatu hasa wakati wa kura za maoni, wakati wanagombea kwa ajili ya kupata nafasi ya kupelekwa kamati kuu. Alishika nafasi ya tatu. Aliyeshika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili majina yao hayakurudi kwa wawakilishi kwenye jimbo la Kawe. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mko Kawe. Mmelichukuliaje hilo? Na je, hawa wengine mliokuwa pengine wengine wafuasi wa hawa wengine, tofauti zikoje hivi sasa? Wameungana pamoja au kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Kiukweli hakuna tofauti yoyote iliyopo baina ya walioshika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano. Wameungana na Mheshimiwa GWAJIMA na tunamsapoti, na hivi ninavyozungumza na wewe, hatua kwa hatua wako nao kwenye kampeni zake. Kwa hiyo hakuna tofauti, hakuna mpasuko, hakuna vinyongo, ni kuhakikishia kwamba sisi tunasonga mbele na ushindi ni wa kwetu.
Wewe ni mtu ambaye unatoka Tarime.
Sawa sawa.
Na licha tu ya kwamba unatoka Tarime, wakati nazungumza na wewe umeonyesha interest sana Tarime. Kulikoni ukaja Dar ukashiriki kwa upande wa Dar es Salaam na haikuwa Tarime pia?
Honesty ni kwamba nitakwenda Tarime ila nataka niende kwa jimbo. Kwa hiyo bado naamini ni kijana, bado nina nafasi, na wakati ukifika utanishuhudia.
Okay. Kulikoni Tarime?
Ninapenda sana, mimi ni Mkurya na ni mzaliwa wa Tarime, na ninatamani wale ndugu zangu wa Tarime wafunguke kimawazo. Kwa kuwa tumekuwa tukionekana kama ni watu wenye misimamo na ni watu ambao kidogo tukisema hili tunalifanya, tunalifanya. Na ni watu ambao tukisema kwamba hatutaki, hatutaki. Kwa muda mrefu tumetumika kwa upande wa pili. Sasa tukitazama kwa upande wa pili, mfano kwa Tarime pale, ninasikitishwa kwamba hata stendi yetu tu ya pale mjini Tarime ni vumbi. Ukiangalia njia tunazopita, ninapoenda nyumbani, njia ninazopita za mitaani ni vumbi. Ninapokuja kwenye mikoa mingine, yani ile kitu inaniumiza. Naona mimi ninaweza kufanya, lakini basi niongee na hata hawa ndugu zangu wafike hatua tuwafungue kimawazo kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi, tutafakari kwa miaka ambayo tumewapa upande wa pili wamefanya nini, kama ikiwa mama zetu, baba zetu wanauza ndizi pale kwenye vumbi, wanatembea kwenye vumbi, wanabadilika mpaka wanakuwa wekundu. Stendi tu, and just stendi tu haina muonekano. Na ule mji upo center, ni mji wa kibiashara. Ukisogea kidogo ina maana unapita unaenda Kenya, ukirudi unapita unakuja Mwanza, lakini umekuwa ni mji ambao hauna maendeleo, lakini kwa sababu ya maamuzi ya kwetu tuliofanya muda mrefu kwa upande wa pili. Kwa hiyo nilikuwa na wasi ndugu zangu wa Tarime, tufunguke kimawazo. Hiyo misimamo yetu tunaoonekana tunayo, basi tuihamishie misimamo kwa ajili ya maendeleo. Hayo tunaosema kwamba Wakurya wakisema kwamba ndio ni ndio, basi tuseme ndio kwa ajili ya maendeleo. Ukija na sera ya maendeleo na itakayotupa maendeleo, lakini ukitazama nyuma kama tumekupa na hukuweza kufanya, sasa hivi sijui utatupa sera gani ya kuweza kuturuhusu sisi tena tukupe hiyo nafasi.
Angel, kuna kipi ambacho kilifanya utawala wakati uliopita wa upande wa pili wakapata hiyo nafasi, licha ya kwamba kabla ya hao upande wa pili hawajachukua nafasi hiyo ilikuwa kwa upande wenu wa Chama cha Mapinduzi? Kipi kilipelekea hasa upande wa pili ukawini na mpaka hivi sasa leo unasema tu watu wafunguke wa Tarime, kutokuwapa tena nafasi watu wa upande wa pili?
Kikubwa ni kwamba wale watu huwa wanasikiliza, lakini huwa wakati wa kumake decision wengi tunafata kama mkumbo. Hatuendi na yale maamuzi ambayo tunaona kwamba yatatupa manufaa. Ni kweli yawezekana kwamba kwa huo muda makosa yalifanyika, lakini ninachowasihi ndugu zangu kwa sasa, tusitumike kusababisha vita, tusitumike kukatana mapanga, ili yule aliyekatwa ambaye wewe umekatwa mapanga Ukabaki kilema, lakini huyu anayegombea akaendelea na maisha yake. Tusitumike kumwagana damu kulingana na itikadi za kwetu, bali tutumike kujenga kwa ajili ya maendeleo ya kwetu.
Okay. Mfano ukapata nafasi ya kuweza kuzungumza kwamba wewe ungepata nafasi ya kuwepo Tarime, wewe ungepata nafasi ya kusimamia vitu Tarime, ungesimamia kitu gani?
Kama ningepata nafasi ya kuwa Tarime, kama ningepata nafasi ya kusimamia Tarime, honestly Tarime inahitaji hospitali ambayo ni nzuri. Ukiangalia hata Tarime hospitali iliyoko pale ya Bomani, nimewahi kuhudumiwa pale juzi tu nilikuwa nyumbani. Hii sehemu inaitwa emergency, hamna hata dawa. Ukiangalia hata sakafu imepasuka, haipo. Kwa hiyo ina maana tuna afya zetu ni muhimu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kama hospitali haiko vizuri, obvious kwamba maendeleo sio mazuri. Lakini kama stendi ambayo ndo mji wa biashara, ndio mama akichukua ndizi kutoka Kilibo analeta mjini, mama akichukua ndizi kutoka Bunchali au miogo au viazi anakuja kuuza, akifika pale anarudi na mafua, anarudi na kifua. Ina maana ile kazi kama anaifanya ndani ya miaka 10, baada ya miaka 5 yule mama afya yake haiwezi kuwa vizuri kwa sababu ya mazingira anayofanyia nini kazi, mazingira sio rafiki. Kwa hiyo ningeweza kusimamia upande wa maendeleo ya mji kwa ujumla, ikiwa ni hospitali kuboreshwa, huduma kwa jamii, kwa kina mama na kwa watoto, lakini pia maendeleo ya mji na kuubadili hata mpango mji jinsi ulivyo hauko sahihi. Ukiangalia soko lililokuwepo Tarime sio soko linalostahili kwa ajili ya mji wa Tarime. Ninahitaji kuwa soko kubwa na zuri ambalo watu hawakai kwenye vumbi. Soko ambalo lina umeme, soko ambalo lina maji, soko ambalo lina sehemu za kujisaidia. Lakini soko lililokuwepo ni soko ambalo bado watu wanafanya biashara kwenye vumbi. Stendi iliyopo ni stendi ya vumbi. Hospitali iliyopo bado sio imara. Hizo ni nyenzo kuu ambazo ukizisimamisha imara, basi unaweza kuendeleza mji ukakua zaidi kibiashara.
Kitu gani hasa kimekwamisha vitu vyote hivyo visifanyike?
Siwezi kusema kwamba moja kwa moja ni nini kimekwamisha, ila ninachoamini ni kwamba kwa muda mrefu jimbo hilo limekuwa upande wa pili. Na upande wa pili wanapokuja wanaomba kisha wanaondoka. Sasa wakiondoka wanawaacha kama mlivyo. Na wengi hawaifili ile hali. Mimi nimeifili kwa sababu ni mzawa wa pale. Nimekulia pale, nimesoma shule za pale, ninayajua mazingira ya watoto wa shule za pale. Ni watoto ambao wanatoka umbali mrefu kutafuta shule nyingine. Kwa hiyo kwa muda mrefu tangu nakuwa, lile jimbo limekuwa upande wa pili. Kitu ambacho hata mheshimiwa anatushawishi kwamba tumchagulie watu ambao watamsaidia katika kufanya kazi. Kwa kuwa watu hawa upande wa pili yeye hawezi kuwamiliki, hawezi kuwaenda nao namna anavyotaka. Lakini akiwa ni wa upande wa kwake, diwani akiwa ni wa upande wa kwake, mbunge ni wa upande wa kwake, obviously ni kwamba ana uwezo wa kumsimamia. Na kwa kasi ya mheshimiwa, tukiwapatia hawa wa upande wa CCM, nina imani ya kwamba hata hivi ninavyozungumza mheshimiwa ataenda kufanya mabadiliko kupitia viongozi watakaokuwa wamechaguliwa.
Okay. Kwa nyakati za nyuma, siasa za Tarime, chaguzi za Tarime zilikuwa zikiwa na vurugu kubwa sana, hasa wakati zina kampeni zikiendelea. Kwa mtazamo wako kwa sasa, kampeni tayari tunaona watu wengine Tarime wameshaanza kufanya. Nini unaona kampeni ziko sawasawa ama kutakuwa na mtazamo ule wa kipindi kilichopita?
Kiukweli mimi kampeni za mwaka huu ni imani yangu ya kwamba katika kila kitu tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Lakini hilo pia ndo limeniwiwa na kunipa msukumo wa kutaka kuzungumza ili ndugu zangu wanisikilize, kwamba si wakati wa kukatana mapanga, si wakati wa kuvunjana miguu, si wakati wa kutoka pale wewe umeacha watoto wako yatima.
Kwa sababu ya mtu fulani, bali ni wakati wa kuchagua mtu aliye sahihi kwa ajili ya maendeleo ya mji wa Tarime. Kwa hiyo nina imani ya kwamba kampeni zimeanza na zitakuwa zenye amani na zitakuwa huru, lakini kichwani mwa ndugu zangu watambue ya kwamba wanaenda kufanya maamuzi ya maendeleo ya kwao. Kwa hiyo ni wasihi sana kwa maamuzi haya wasirubunike kuungana vikundi kupigana kwa sababu ya jaziba za kwao, kwa sababu ya kwamba wanagundulika ni watu wenye nguvu, ni watu wenye misimamo. Hapana. Hebu misimamo ile waihamishe kwa ajili ya kutoa kura ya maendeleo.
Okay. Labda kwa dakika 3 hivi, unaweza hayo uliyoyazungumza ni kwa ajili ya Tarime. Ukitazama hivi sasa kampeni kwa ujumla unazionaje?
Kwa ujumla mimi kampeni naziona kwanza kwa CCM ni nzuri sana na ni rahisi sana, kwa sababu tayari tumekwisha kushinda. Ni kulingana na kazi ambazo zimekwisha fanyika, ni kulingana na ahadi ambazo ziliahidiwa na zimetimia. Kwa Watanzania sasa hivi kiukweli wamefunguka wengi, wa mikoa yote na wa kila mahali. Mtanzania sasa hivi anaweza kureason kwamba kweli huyu mtu amekuja, anahitaji kura yangu, lakini ana sera gani? Kwa hiyo kama sera yako hatoielewa, imani yangu ni kwamba hiyo kura yako pia hatokupatia. Na kitu ambacho ninachoamini ni kwamba kwa CCM ukiangalia wabunge tuliowateua, madiwani walioteuliwa na kiongozi wetu mwenyekiti, ni watu ambao wako very strategic. Ni watu ambao wanajitambua na ni watu ambao wengine wameshatimiliza sera zao walizoziahidi kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kama mtu ameshatimiza, ina maana anaporudi nafikiri njia ni nyepesi zaidi.
Inawezekana pengine Chama cha Mapinduzi kisirudi madarakani, hasa hasa kwenye kampeni hizi ambazo zinaendelea. Unahisi chama kingine kikiingia madarakani unatamani kifanye nini?
Nikutoe wasiwasi kabisa kabisa, 100%. Hakuna uwezekano wa chama kingine kuingia madarakani. Kwa imani ya kwangu ni kwamba CCM inarudi madarakani.
Hebu mwambie Mtanzania hivi sasa kwamba wewe Angel ambaye tayari ulitia nia ya kutaka kupata nafasi serikalini, kwamba ukipata nafasi gani wewe Angel unaweza ukawatumikia Watanzania vizuri kabisa?
Hapana, nafasi yoyote ambayo serikali yangu na utawala na chama changu, hata ndani ya chama, ikiona ninafaa kufanya kazi yoyote ile nitakayopangiwa, ninaweza kuitumikia ipasavyo.
Ni lazima kupata nafasi serikalini tu peke yake?
Hapana, ndio maana nimesema si lazima kupata serikalini, hata ndani ya chama changu nikipata nafasi ya utumishi, ikiwa ni ndani ya chama, nje ya chama, serikalini, popote nitakapopata nafasi ya kufanya kazi kwa ajili ya wananchi wa nchi yangu ya Tanzania, nitaifanyia kazi ipasavyo.
Waambie watiania wenzako ambao hawakufanikiwa kupata nafasi ama majina kurejeshwa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya CCM. Una neno gani la kuweza kuwaambia hasa kwa kumalizia?
Kwa kifupi zaidi ni kwamba tuungane kwa kitu ambacho naamini tayari tumekwisha kifanya na tuendelee kuipeperusha bendera yetu ya CCM. Ndani ya CCM sisi hatuna makundi, tunakwenda tukijua ya kwamba atatokea mmoja ambaye ni mshindi. Hatuendi tukiwa na mtazamo wa kwamba ni mimi lazima ndiye nifanyeje nishinde. Kwa hiyo huwa tunakwenda kwa mtazamo huo. Kwa hiyo tukienda kwa mtazamo huo, yanapokuja matokeo sisi kwetu huwa ni shwari kabisa. Kwa kuwa tayari tulikwenda kwa mtazamo wa kwamba katika watu 200 lazima tutampata mshindi ambaye ni mmoja. Kwa hiyo hatuwezi kuwa washindi 200. Na baada ya matokeo yale huwa kuna shwari, na huwa tunaungana na wale walioshinda kupeperusha bendera ya CCM, tunawasapoti katika kampeni kwa mawazo na ushauri kuhakikisha tu chama chetu kinasimama.
Nikushukuru sana wewe ambaye umetutazama mimi pamoja na Angel kuanzia mwanzo wa mazungumzo yetu mpaka hapa tulipofikia hivi sasa. Kampeni bado zinaendelea, tuendelee kusikiliza hoja Mbalimbali za watu ambao wanawania nafasi hasa za kupita kwenye uchaguzi huu. Naitwa Kelvin Nyorobi, nilikuwa na aliyekuwa mtiania wa Chama cha Mapinduzi UWT ili aweze kupata nafasi ya kuwakilisha wamama bungeni Dodoma, na kwa maana hiyo basi jina lake halikuweza kufikia hatua ama kura hazikutosha, lakini kama ambavyo amezungumza mengi hapa kwamba ni moja kati ya watu ambao tayari ameshaweka nguvu yake kuwasapoti wale wengine ambao wako wanatafuta nafasi hizo. Nikutakie wakati mwema. Hii ni Global TV Online. Kwa heri.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.